Maisha ya shida, na wewe utalisi yale maisha ya shida. Hiyo roho ikatae, hiyo laana uikatae, uite damu ya Jesus only ikutakase. Vunja hilo agano, vunja agano hilo kwa mtoto wako livunjike, kwa mume wako livunjike. Kama babu yako aliishi maisha ya shida, wewe unamjua Yesu wa mkombo, kwa nini uishi maisha yale kama ya babu yako? Leo sema ni mwisho, imetosha. Haleluya! Wengine ndani ya ukoo zao anaoa huyu anaacha, anaoa huyu anaacha, anaoa huyu anaacha. Chunguza babu yake, amezaa vitoto kama panya, na wewe utazaaga kama panya. Ikataa hiyo damu chafu, kata, bomoa.
Kwa jina la Yesu.
Mtoto mdogo ukimwangalia ana wake watano, utawalisha vipi? Chunguza babu aliyemzaa baba yake alikuwa na wake hawahesabiki. Sasa ile damu inalamba mpaka wajukuu, mpaka wajukuu zako inawafuata. Sasa tumetambulishwa leo ni kumwita Jesus only. Ni kumwita Jesus only. Hiyo damu chafu inayokuletea magonjwa mbalimbali yaliyomsumbua bibi yako na wewe yanakusumbua, yaliyomsumbua baba yako na wewe yanakusumbua. Kama yalimsumbua yeye, yaishie kwake, wewe asikuguse. Kama aliishi hata uji wa chumvi ulimshinda, na wewe naye uji wa chumvi unakushinda. Ni shida. Damu chafu. Wengine wameiga mpaka uvaaji, kuoga waogi, bibi yake alikuwaga ogi, ile damu. Kufua nguo wafuaji, babu yake alikuwaga hafui nguo. Yale machafuko yake, ile damu, kwa sababu ni ukoo mmoja, inakufuata. Usipoomba kutakasa uzao wako, hata kitakachozaliwa kitakuwa na tabia ile ile. Sema leo ni mwisho. Sema leo ni mwisho. Naita damu ya Jesus inanitakasa, na watoto wangu wanatakaswa, na kazi yangu inatakaswa, mambo yatakuwa safi kwa jina la Yesu wa mkombo. Pigie makofi baba mzee Yesu. Nani kama mzee wa Yesu? Nani kama mzee wa Yesu? Pigie makofi baba mzee Yesu kwa mara. Sikiliza, kupitia damu chafu ya ukoo, hata kama ukibaitika ukapata mafanikio, unanisikia? Unaweza ukabaitika ukaonekana na mafanikio baada ya kumwamini Yesu Kristo ndiye Jehova. Utakapokengeuka, huyu shetani lazima atajichomeka kupitia pale pale kwenye damu ile, atakuvuruga mpaka urudi kama walioko wazazi wako wa kijijini, yaani mpaka ulisi yale maisha ndio anakutaka.
Amen, amen.